Kitu ambacho hawajui, albamu ya kwanza ya Alikiba mimi kwenye uzinduzi wake wa kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza anazindua album, mimi nilikuwepo. Yeah.
Big sana. Katika ile album ni ngoma gani ambayo inakuvutia sana?
Naksh Naksh. Yeah.
Okay. Nay, unapomwangalia Alikiba ni msanii wa kitambo kidogo, lakini pia kwenye game mpaka hivi sasa. Vitu vitatu ambavyo vinakuvutia kwenye maisha ya Ali pamoja na muziki wake.
Confidence yake. Anajua nini anakifanya, anaga time na vitu vya watu, yani yeye anafanya anachokifanya. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi vinafanya nimpe heshima yake. Yeah.
Ushabahatika labda kufanya ngoma yote na Alikiba, pengine tutegemee kutoka?
Niseme tu vitu vingi labda watu hawajui, labda ilikuwa kitambo sana. Mimi na Kiba tushawahi kufanya wimbo kipindi hicho natoa album ya Cinderella, but bahati mbaya haukutoka, but chochote kinaweza kutokea. So sisi ni wanamuziki na tunashirikiana, hatuna tatizo.
Kwa hivi sasa tunapozungumza kuna madibwana yako ndani, pengine ni muda tu wa kuyatoa.
Sijasema mimi, sijasema. Yeah.
Sawa, big time.
Ni rais wa kitaa na mtaa unamuelewa. Moja kati ya ngoma ya harakati ambayo umeiachia ni ngoma yako ambayo sasa hivi umeonekana kufanya vizuri sana mtaani. Umekuwa ni mtu ambaye unaisemea sana jamii. Kwanza mapokezi ya ngoma yako ambayo umeiachia, kwanza wewe unaichukuliaje? Then jamii ambayo umeimbia na kuisemea, lakini wewe mwenyewe ulishazungumza kwamba hutasema tena ngoma ambayo ulishaimbaga kwamba hutasema sana ndo la mwisho, lakini umeonekana tena umekuja kuzungumza tena. Kipi ambacho kinampelekea ama kinamsukuma Nay azungumze haya mambo yanayohusiana na kijamii zaidi?
Nisiposema siwezi kuwa na hiyo mitego. Hicho ndio ambacho niligundua, lakini sometimes najikuta nazungumza kwamba siwezi kuzungumza tena kwa sababu ya mambo ya kifamilia. Mamangu huwa hapendi nizungumze, nifanye ninachokifanya, lakini nadhani mimi nilizaliwa kwa ajili ya kuisemea jamii yangu.
Okay.
Sina cha kurudisha kwa jamii zaidi ya kuwatetea. Yaani ninapozungumza kwenye wimbo wa kuzungumza matatizo ya jamii, hiyo ndio nimerudisha kwa jamii yangu, kwa sababu wengi hawawezi na hawana uthubutu huo, na haijapokuwa jamii yetu, mashabiki wetu, supporters wetu wanahitaji kusikia tukiwasemea, kwa sababu muziki wetu ni zaidi ya wanasiasa, ni zaidi ya darasa, ni zaidi ya ni uwanja mpana sana. Tunaweza tukazungumza tukasikika zaidi kuliko mtu ambaye atakaa hapa akazungumza afu ikachukuliwa poa. So ninachokifanya hicho ndio ninachorudisha kwa jamii yangu, na ndio maana labda always mi ni moja kati ya rappers wachache ambao wana shabiki ambao wanawapenda sana. Yeah.
Athari gani ambayo umeipata labda baada ya kuachia hii ngoma? Ni kipi ambacho kimekutokea? Maana tunajua bwana, wewe ni mzee, mara uko huko Central. Hii umepata tukio gani ambalo baada ya kuachia hii ngoma?
Ni changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kwa sababu unapokuwa mkweli sio kila mtu anapenda kusikia ukweli. Unaowaambia ukweli sio kila mtu anapenda kupokea huo ukweli ambao unawaambia, na kila mtu anakuwa na wasiwasi. So nimekuwa nikiishi kwa machale sana sana sana.
Unajificha sana mzee.
Sijazoea kutembea na mabouncer, bodyguards, lakini sometimes inakuwa inanibidi.
Bodyguard.
Kushinda jana nilikuwa Mwanza kidogo nilipata shida ya polisi huko na kule, but nilikuwa makini, nikawa huru. Nafikiri kuna vitu vilitokea ambavyo vilinipa wasiwasi kidogo, lakini kufuatana na kile ninachokifanya niliamua kuwa very smart, ili lisije likatokea lolote, na baadaye nikawa niko huru na nimerudi, nimekuja kwenye
Changamoto hizi hazikurudishi nyuma wewe kuacha kuisemea jamii?
Never. Kitu ninachoambia hata Watanzania wote, hata siku nisipokuwepo, kama kuna vitu vinawakwaza msiache kuongea. We need to talk ili watu warekebishe vitu viende sawa. Tukiwa watu ambao wote ni waoga, tunakwenda kutakuwa sio kuzuri kabisa. Tukisema wanasikia, lakini tukikaa kimya kwa uoga wanaona maybe wanachokifanya ni sahihi. Umeelewa? So nawaambia na wengine tuzungumze, tuseme kwa uzuri, kwa ajili ya kujenga. Anayependa ukweli, anayejua nini maana ya ukweli, hawezi kulichukulia kwamba ni tatizo.
Okay, basi kama tungekuwa ni vitu ingekuwa ni sterling, lakini una desturi pia ya kuweka sawa wasanii wenzako wanapokosea. Hii pia imekuletea athari gani kati ya ukaribu wako na wasanii wengine?
Mimi nikiamua kuongea langu, I don't care nani atachukuliaje. Huyo ndo NEY wa Mitego. So kwangu hiyo haijawahi kuniletea shida, sijawahi kuwaza. Kikubwa huwa na stick kwenye kile ambacho nakizungumza. Kama ni point ni point. Wewe ukinichukia kwa sababu nimekwambia ukweli, hilo ni tatizo lako, sio la kwangu.
Wewe na Roma mmeonekana mkiitetea sana jamii. Roma sasa hivi amehamia nchini Marekani. Una lipi ambalo unaweza kumwambia? Arudi kwenye nchi yake, aendeleze harakati pamoja na rais wa kitaa, ama nini ambacho unaweza kumshauri?
Roma.